Grace be with you and peace from God the Father and the Lord Jesus Christ.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Welcome to the Healing Jesus campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
My name is Apostle Nsabimana from Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Jina langu ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Jamhuri, Nairobi.
Today is Friday.
Leo ni Ijumaa.
Before to start, you have the word to confess. Hallelujah, salvation and glory and power belongs to our God.
Kabla ya kuanza tuna neno la kukiri. Haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
Uyu ni umunsi w'itariki 29 z'ukwezi kwa 12.
Leo ni tarehe 29 mwezi wa 12.
Niwo munsi dutanguraho cya gikorane saa 8.
Ndo siku taanza ile kongamano yetu saa 8.
Aha muri Nairobi ground, muri ground ya Harry Queen Suite Hotel.
Ni hapa jijini Nairobi ndani ya ground ya Harlequin Street Hotel Ngong Road.
Karibu uyu munsi saa 8 turakwakiriye.
Karibu leo saa 8 tunakukaribisha na uweze kufika mapema kwa jina la Yesu.
Uhagere hakiri kare mu izina rya Yesu. Uyu ni umunsi wo kubohoka no gukira.
Leo ni siku ya kufunguliwa na kupona.
Ibuka ugomba kwinjira mu mwaka mushya,
Kumbuka ni lazima uingie katika mwaka mpya maisha yako yakiwa yamebadilika kwa jina la Yesu.
ubuzima bwawe buhindutse mu izina rya Yesu. Ndazi ko utazicuza iyi minsi itatu uzabana natwe.
Nina uhakika kabisa hutojutia hizi siku tatu utakazoishi pamoja nasi.
Uyu munsi kuwa gatanu n'ejo kuwa gatandatu turatangira saa 8.
Leo Ijumaa tutaanza saa 8 na kesho tutaanza saa 8.
Dimanche tuzatangira saa 3.
Jumapili tutaanza saa 3.
Ariko mu ijoro tuzaza kuba mu gikorane gisoza umwaka gitanga urundi.
Lakini usiku tutakuja kwenye kongamano la kuaga mwaka na kupokea mwaka.
Turakomeje Itangiriro 26 18 kugeza 22.
Tunaenda katika kitabu cha Mwanzo sura ya 26 kwenye mstari wa 18 hadi wa 22.
Ibuka isome nishize twavuze kuri Isaka,
Kumbuka wiki iliyopita tulizungumzia kuhusu Isaka,
uburyo Isaka Imana yamuhaye umugisha akaba umukire,
namna Mwenyezi Mungu alivyombariki Isaka akawa tajiri,
kandi imuha umugisha mu gihe kigoye kibi cyane.
tena akambariki kabisa kwenye kipindi kigumu.
Iyo ibihe bigoye ari bibi cyane,
Unajua vipindi vikiwa ni vigumu vibaya,
haba hariho opportunity y'uko umuntu ashobora gukomera.
hapo kabisa kuna uwezekano mtu anaweza akaimarika.
So icyo gihe rero Isaka amaze guhabwa umugisha,
Na kipindi hicho Isaka alipobarikiwa,
Bibiliya iravuga ngo asibura amariba se yarafukuye akiriho.
sasa Biblia ikasema akavichimbua visima babake alivyoviacha.
Igihe rero Aburahamu yari amaze gupfa,
Ibrahimu alipofariki,
Abafilisitiya binjiye mu mariba yiwe yose barayasiba,
Wafilisti waliingia katika visima vyake vyote wakavifukia kutokana na wivu.
babitewe n'ishyari. So igihe Isaka yari amaze guhabwa umugisha, amaze gukomera,
Na sasa Isaka alipomaliza kupewa ile baraka akawa imara,
yari yongeye kugira ijambo.
yeye akarudi tena kuwa na neno.
Yaragarutse asibura ya mariba ya se yose,
Alirudi akavichimbua vile visima vya babaye,
kuko ubu noneho yari afite ijambo.
kwa kuwa tayari alikuwa ana neno.
Urabizi umuntu ari umukene nta jambo aba afite,
Unajua maskini mbele za watu hana neno,
ariko iyo umuntu amaze kuba umutunzi
na mtu akishakuwa tajiri anakuwa na neno.
agira ijambo. Ibuka ya mariba bayasibye areba,
Kumbuka hivi visima waliviziba akiwa anaona, alikuwa hawezi kufanya chochote.
ntacyo yashobora kugira icyo abikora. Ariko amaze kuba umukire
Lakini sasa alipobarikiwa na utajiri, akarudi akavichimbua na akatumia wale wale walivyovifukia.
aragaruka arayasibura, ndetse akoresha ba bandi bayasibye. Bibiliya iravuga ngo arongera yita amazina se yarayise,
Na Biblia kabisa inasema akarudi tena kuyapa majina yale yale babake Ibrahim aliyokuwa ameyapa, kwa kuwa yeye tayari kwa ameshabarikiwa.
kuko yamaze guhabwa umugisha. Ku murongo wa 19
Kwenye mstari wa 19,
Bibiliya iravuga ngo abagaragu biwe ngo abagaragu be bafukura iriba muri icyo gikombe, babonamo iriba ry'amazi adudubiza.
19, watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika.
Ku murongo wa 70 ngo abashumba b'i Gerari batonganira ayo mazi n'aba Isaka,
Mstari wa 20, wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu, ni yetu, nyinyi sio hata wenyeji, haya ni maji yetu.
bati ni ayacu, ati ni ayacu, mwe muri n'abanyamahanga, aya ni amazi yacu. Barayatonganira.
Wakagombania.
Bibiliya iravuga ngo Isaka yita iryo riba Eseki,
Biblia inasema ndipo akaliita jina la Kile kisima Eseki,
kuko bamugishije impaka.
Kwa sababu waligombana naye.
Ku murongo wa 21
Mstari wa 21,
ngo bongera gufukura irindi riba,
wakachimba kisima kingine,
naryo bararitonganira,
wakagombania na hicho hicho tena, Akaliita jina lake Sitna.
aryita Sitina. Ibuka abantu ntacyo bari bashoboye,
Kumbuka watu hao walikuwa hawawezi chochote,
ariko bacungaga icyo bamaze gukora,
walikuwa tu wanasubiri tu kazi ikiisha, Wanakuja kugombana.
bakaca baza kubitonganira. Ariko Isaka yaca abareka.
Na Isaka alikuwa akiwaacha.
Ku murongo wa 22,
Kwenye mstari wa 22,
Bibiliya iravuga ngo avayo.
Biblia inasema akaondoka huko, Akaondoka.
Vuga ngo avayo. Hariho ahantu ukwiriye kuva muri 2024 ukajya ahandi.
Kuna mahali kabisa wewe inatakiwa kwa mwaka huu 2024 utoke hapo uelekee mahali pengine.
Hari ahantu ubaye igihe kirekire,
Kuna mahali wewe umepaishi muda mrefu,
utahavuye ntabwo ibintu bizahinduka.
Bila kuondoka mahali hapo mambo hayawezi kubadilika.
Hari akarere ubayemo,
Kuna mtaa wewe unaoishi, kuna district unaishi,
hari intara ubayemo, hari ibintu bitigera bihinduka
kuna mambo hayabadiliki Bila kutoka hapo.
utavuye ahantu uri. Reka nkubwire, hari imvugo dukunze gukoresha
Wacha nikwambie, kuna msemo huwa tunapenda kuutumia,
ngo nta hantu Imana itahera umuntu umugisha.
eti hakuna mahali Mwenyezi Mungu kila mahali anaweza kabariki.
Ibyo ndabyemera nibyo, ariko se niba ari uko bimeze, kuki Imana yabwiye Aburahamu ngo nava ahari ajya ahandi?
Hilo mimi ninakubaliana nalo, lakini kama ndo hivyo, kwa nini Mwenyezi Mungu alimwambia Ibrahim ondoka mahali hapa uende pengine?
Nibyo, nta hantu Imana itaguhera umugisha,
Ukweli ni kwamba hakuna mahali Mwenyezi Mungu popote anaweza kukubariki,
ariko hari level utageraho bitewe n'ahantu.
lakini sasa kuna level huwezi kuifikia kutokana na mahali ulipo
Hari ahantu utagera bitewe n'ahantu uri.
kabisa. Kuna mahali wewe huwezi kupiga hatua bila kuondoka hapo.
None se ubwo wahezagirwa imodoka uri ahantu hatagira ibarabara?
Sasa wewe unaweza ukabarikiwa na kumiliki gari, unaishi mahali hakuna barabara.
Urumva ibyo bintu bishoboka?
Unaona hilo inawezekana?
Ubu se wahezagirwa indege uri ahantu hatagira ikibuga cy'indege?
Sasa unaweza ukabarikiwa kumiliki ndege wakati una mahali hakuna uwanja wa ndege.
So hari ahantu ugomba kuva ukajya ahandi.
Kwa hiyo ni lazima, kuna mahali ni lazima uondoke uelekee sehemu nyingine.
Hari ahantu ubaye uhora urwana n'abarozi umunsi ku munsi,
Kuna mahali wewe unaishi kila siku unapigana na wachawi na waganga.
uhora urwana n'abanyeshyari umunsi ku munsi.
Wewe kila siku unapigana na watu wenye hila.
Hari ahantu utigera uterera imbere.
Kuna mahali kabisa wewe huwezi kusonga mbele.
Bibiliya iravuga ngo avayo afukura irindi riba,
Biblia inasema kwenye mstari wa 22, akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania, akaliita jina lake Rehobothi, Kwa kuwa yeye alikuwa ametoka, ameondoka huko.
ngo ryo ntibaritonganira, aryita Rehoboti, kuko ye yavuyeyo. Hari ahantu ugomba kuva.
Kuna mahali ni lazima uondoke.
Igihe cyose ugihari uzahora mu ntonganya,
Yaani muda wote utakapoendelea kuishi hapo utaishi kwenye kugombana, utaishi kwenye vita na kesi.
uzahora mu ntambara n'imanza. Kugira ngo rero ugire iterambere,
Sasa ili wewe uweze kuwa na maendeleo, uweze kuingia kwenye maagano ya Mwenyezi Mungu, ondoka, ondoka.
ushobore no kwinjira mu masezerano y'Imana, vayo, vayo. Bibiliya iravuga ngo aryita Rehoboti.
Biblia inasema akaliita jina Rehobothi,
Aravuga ati noneho Uwiteka adushyize ahagutse,
akasema kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi.
natwe tuzororokera muri iki gihugu.
Nasi tutazidi katika nchi.
Uwiteka adushyize ahagutse,
Mwenyezi Mungu ametutia papana,
natwe tuzororokera muri iki gihugu.
nasi tutazidi katika nchi.
Urumva hari ahantu uba ugomba kugera hagutse,
Kuna mahali inatakiwa uwe ufike kabisa ni papana,
kandi hari ahantu ho kororokera.
na kuna mahali kabisa pa kuzidishiwa.
Hari ibihugu udashobora gukuriramo,
Kuna nchi kabisa huwezi kukulia huko.
hari ibihugu udashobora gukomereramo,
Kuna nchi kabisa huwezi kuwa imara ukiwa kwenye nchi hizo.
hari karitsiye utazakomereramo.
Kuna mtaa kabisa huwezi kuwa imara ukiwa unaishi hapo.
Ugira uzamuka bazahita bakubita mu mutwe.
Yaani ukiwa wewe unataka kuinuka tu atakurudisha chini.
Hari ahantu utazakomerera, ibyo ugomba kubimenya.
Kuna mahali huwezi kuwa imara. Hilo ni lazima ulijue.
Utarafata icyemezo cyo kuvayo,
Wewe kama hujachukua maamuzi ya kuondoka, utabaki ni ule ule.
uzaguma muri wa wundi. Umuntu ufite imitekerereze yo gutsinda
Mtu mwenye fikra za ushindi
ntabwo atinda mu ntonganya
yeye huwa hachelewi kwenye kugombana, katika makesi.
no mu manza. Ibyo nta bindi bizakugezaho,
Hayo hayataleta jambo lingine, yani yatakuchelewesha.
ni ukugukereza gusa. Ibi ngibi Isaka yagomba kuburana nabo,
Na Isaka hapa alikuwa inatakiwa akapambane nao, alikuwa na makesi kila siku.
agahora mu manza nabo. Ariko Isaka nk'umuntu ureba kure,
Lakini Isaka sasa mwenye maono ya mbali
yasanze igikenewe atari ukujya mu manza n'aba bantu.
aligundua ya kwamba cha msingi si kugombana na hao watu.
Igikomeye si uguhora arwana n'aba,
Cha msingi si kwamba Niwe kwenye kesi na hao watu.
Ahubwo igikomeye umugisha uri kuri Isaka.
Cha msingi akajua mimi ndo mbeba baraka, wacha niondoke hapa, wacha niondoke hapa.
Reka mbimuke, reka mbimuke. Wari uzi ushobora gutangirana n'umuntu ibyashara,
Unajua, unaweza ukaanza biashara na mtu
kandi ibyashara aho bihagazeho,
na biashara kabisa ikiwa imesimama kwako wewe, mumeanza association, mumeanza kazi nyingine, mnapofika mbele anakusumbua.
mwatangiranye association, mwatangiranye ikindi kintu, mwagera imbere akakugora. Aho kugira ngo ufate icyemezo kizima,
Sasa wewe kuliko uchukue maamuzi, na wewe unaendelea na kesi na yeye.
nawe ugahora mu manza za buri munsi. Umaze mu manza imyaka 10,
Wewe uko kwenye kesi miaka 10.
imyaka 10 ariko umaze gukora ibintu bikomeye.
Wewe ndani ya miaka 10 ungelikuwa umefika mbali, ungeliondoka.
Wamwimutse, ntuzi uko watanguye.
Si unajua ulivyoanza?
Imuka ujya ahandi, ukora ibindi, bizagenda neza.
Ondoka uende mahali pengine ukatende mambo mengine, mambo yatakuwa sawa.
Va mu manza.
Achana na hizo kesi.
Umuntu ufite gutera imbere mu bitekerezo bye,
Yaani mtu mwenye fikra za kusonga mbele, mwenye fikra za ushindi, haendagi kwenye kesi, haendagi kwenye vita, hawezi kwenda kugombana.
umuntu ufite ibyumviro bitsinda, ntabwo ajya mu manza, ntabwo ajya mu ntambara, ntabwo ajya mu ntonganya. Ahubwo ibintu bishaka kumukereza
Akiona tu kinachotaka kumchelewesha anaacha,
arabireka. Noneho yabona karitsiye imubereye mbi
na akiona ule mtaa umekuwa mbaya kwake anaondoka, na ikibidi hata nchi anahama, na mahali popote atakapoenda ataimarika, kwa kuwa yeye ana fikra za kuona mbali.
akahimuka. Iyo bibaye ngombwa n'igihugu arakimuka, kandi aho agiye hose arakomera, kuko afite ibitekerezo bireba kure. Niyo mpamvu Isaka yavuyeyo ajya ahandi,
Ndio maana Isaka akachukua maamuzi akaondoka huko, akaondoka huko na akarudi tena akatumika kama mbele, akachimba kisima kama alivyokuwa anachimba, na kile kisima kikaleta maji.
arabimuka, arongera akora nka mbere, afukura iriba nka kwa kundi yafukuye irya mbere, iriba rizamo amazi, ategereza ko abantu baza kuritonganira,
Akasubiri kama watu waje kugombana, akawakosa, kwa kuwa walimtafuta wakamkosa.
arababura, kuko baramushatse baramubura, aho yari ari ntibashoboye kugerayo.
Yeye alipoenda huko hawakuweza kufika, na alipomaliza akapaita jina hapa akasema ni Rehobothi.
Arangije avanga aha ni Rehoboti, ati noneho Uwiteka dushyize ahagutse,
Akasema Mwenyezi Mungu ametuweka, ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi.
natwe tuzorokera muri iki gihugu. Nakubwiye ngo ahantu hatagutse
Nimekwambia sehemu papana,
biragoye ko haterera imbere.
yani inakuwa kabisa ni tatizo wewe kusonga mbele.
Hari igihugu utakororokeramo,
Kuna nchi wewe huwezi kuongezeka, kuna mahali wewe huwezi kuongezeka.
hari ahantu utaterera imbere. Ibi ugomba kubyumva neza.
Hilo ni lazima ulijue.
Reka gukomeza kwizirika muri ibyo bintu,
Acha wewe kuendelea kukaa katika nchi hiyo, acha kuendelea kujiweka kwenye huo mtaa.
reka gukomeza kwizirika aho hantu. Ugomba kuba umuntu uhindura icyerekezo,
Ni lazima wewe uwe ni mtu anayebadili mwelekeo.
ugomba kuba umuntu uhindura akarere,
Ni lazima wewe uwe ni mtu anayebadili anga, ikibidi na nchi uibadili, lakini wewe ukafike kwenye lile lengo lako.
byaba ngombwa n'igihugu ugahindura, ariko ukagera ku cyo ushaka. Ndavuga ngo muri 2024
Na mimi ninatamka mwaka 2024 Mwenyezi Mungu akuweke nafasi kuu, akupe nchi utakapoongezeka,
Uwiteka agushyira ahagutse, aguhe igihugu uzororokeramo, aguhe aho ushobora gukorera ibyagutse.
au akupe kabisa mahali wewe utakapofanya vitu vitakavyozidi.
Ahantu ukorera ibintu byagutse,
Wewe mahali utakapofanyia vitu vyako vikubwa, wale wenye wivu wasiweze kuinuka, kwa kuwa na waliopo mahali hapo huwa wanasonga mbele.
abanyeshyari ntibahaguruke, kuko n'abandi bahari nabo batera imbere. Aguhe ahantu cyangwa se igihugu ushobora kororokeramo,
Akupe mahali, nchi au mtaa unaweza wewe ukaongezeka,
ahantu ushobora kuba ugakomera.
mahali wewe unaweza ukaishi ukaimarika.
Hari ahantu utazakomerera.
Kuna mahali wewe huwezi kuimarika.
Niyo mpamvu Imana yabwiye Aburahamu ngo va mu gihugu cy'iwanyu.
Ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia Ibrahimu, ondoka katika nchi yenu.
Si uko Imana yari inaniwe kuhamuhera umugisha,
Si kwamba Mwenyezi Mungu alishindwa kumbariki katika nchi hiyo.
ariko aramubwira ngo vayo nkwereke ahantu uzakomerera.
Alimwambia ondoka hapo nikuonyeshe mahali utakapokuwa imara.
2024
2024
Imana ikwereke bizinesi wakomereramo,
Mwenyezi Mungu akuonyeshe biashara itakayokuimarisha.
Imana ikwereke aho uzakomerera,
Mwenyezi Mungu akuonyeshe mahali utakapokuwa imara,
kandi nawe ugire umutima.
na wewe uwe na moyo.
Abantu bose batera imbere
Watu wanaosonga mbele
ni abantu bafite umutima wo kurekura,
ni watu wana moyo ule wa kuachilia, si wale watu wanaojibana na vitu,
ntabwo ari abantu bizirika ku bintu. Avuga ati ibi nimbireka ndaba uwande,
wanaosema hii nikiachilia hiki nitakuwa wanane, nikiondoka hapa itakuwaje?
aha ni imbava ndagenda gute. Abantu bafite ibitekerezo byo gutsinda
Watu wenye fikra za ushindi
bo bazi neza ko ubwabo bahagije,
wanajua kabisa wao wenyewe wanajitosheleza, wanajua wao wenyewe ndo capital, na anajua kabisa yeye ndo mbeba baraka.
bazi ko bo ubwabo ari igishoro, kandi azi ko umugisha uri kuri we, azi neza ko ibyo nabigusigana
Anajua kabisa atakapokuachia na hivyo wewe Kesho utakuwa umefilisika.
wowe ejo byose bizaba byapfuye. Naho aragenda ari wenyine,
Hata kama akiondoka mikono mitupu, baada ya miezi 6 utamrudi tena amekurudi kusimama.
nyuma y'amezi 6 uzasanga yongeye gukomera. Nta bwoba afite, nta bwoba afite, kuko ibyo ageraho azi uko abyinjiramo, azi uko abitangura, azi uko abyubaka, azi uko abikomeza, kandi azi n'ahagana.
Hana uoga, hana uoga. Kwa kuwa yeye anapofika anajua namna ya kuingia, anajua namna ya kuanza, anajua namna ya kutengeneza, anajua namna ya kuimarisha, na anajua anapoelekea.
So aba nabo bafite ibitekerezo byo gutsinda.
Hao ndo wenye fikra za ushindi.
Ntabwo bizirika ahantu, ntibashaka kuba mu ntambara, ntibafite umwanya wo gutongana n'abantu,
Hawajifungii mahali, hawataki kuishi kwenye vita, hawana muda wa kupoteza kwenye kugombana, hawana muda wa vita, hawana muda wa kugombana, hawana muda wa kesi.
ntibafite umwanya wo kurwana, ntibafite umwanya w'intonganya, ntibafite umwanya w'imanza. Ahubwo igihe cyabo bareba iyo bari kujya, bagikoresha neza.
Lakini muda wao wanatizama mbele, wanatumia muda wao vizuri.
Niyo mpamvu baranimuka, bava n'aho bari bakajya n'ahandi.
Ndio maana wanahama, wanaondoka walipo, wanaelekea pengine.
Kuko nkubwire, hagati mu banyeshyari, hagati mu banyeshyari biragoye kuzatera imbere, biragoye, biragoye.
Kwa kuwa nikwambie, katikati ya wenye wivu, katikati ya wenye wivu, yani ni vigumu kusonga mbele, ni vigumu, ni vigumu.
Hahandi ugira icyo ukora
Pale unapofanya jambo, wao wanainuka, wanainuka kukupiga, hawakukubali.
bahagurukira kugusenya, bahagurukira kugupinga, ntibakwemera. Abi ntibikunda, ntuzigere utera imbere.
Yani mambo hayawezekani, huwezi kusonga mbele.
Narakubwiye ngo buri muntu wese ni uw'agaciro igihe ari ahantu akenewe.
Nilikwambia mtu yeyote ni wa thamani akiwa yupo mahali anapohitajika.
Umuntu wese ashobora gutera imbere igihe ari mu kibanza gikwiriye.
Mtu yeyote anaweza kasonga mbele akiwa mahali sahihi.
So niyo mpamvu rero uyu mwaka wa 2024 ugomba kuba umuntu uhindura ibitekerezo byawe,
Ndio maana mwaka huu wa 2024 ni lazima wewe ni mtu anayebadili fikra zake, yaani ukaingia katika Rehoboti ya kwako.
ukajya muri Rehoboti yawe. Ntushobora kujya muri Rehoboti ugihora muri bya bindi, utemera kubirekura, utemera kubivamo, ntibizakunda.
Huwezi kuiona Rehoboti ukiwa bado uko pale pale. Wewe hutaki kuachilia, hutaki kuondoka, haiwezekani.
Fata icyemezo, fata icyemezo, vayo, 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 va muri ibyo bintu umenyereye, va muri ibyo bintu umaze igihe wizirigiramo,
Chukua maamuzi, chukua maamuzi, ondoka, ondoka hapo, ondoka huko, toka katika hayo uliyoyazoea, toka katika hayo uliyojifungia humo, achana na hizo kesi.
va muri izo manza ngo uri gushaka kugaruza ibintu,
Eti unataka kurudiana na mali zako, eti unapambania haki yako.
ngo uri kuburana uburenganzira bwawe. Ibyo uzabitamo igihe, imyaka izaguherana, ngo uri kuraburana amatongo.
Yani hapo unapoteza muda, miaka itaisha. Eti una kesi ya mashamba, hapo unapoteza muda.
Ibyo uzabitamo igihe, ariko nubivamo ugafata icyemezo ugahindura, uzabona Rehoboti, uzabona Rehoboti ahantu uzagukira, ahantu hagutse, ahantu uzakora ibikorwa byagutse,
Utakapoondoka ukachukua maamuzi, ukabadili, utaona Rehoboti ya kwako, utaona Rehoboti mahali utakapopanuka, mahali papana, mahali utakapofanya kazi kubwa, na mahali utakapoongezeka.
kandi ahantu uzororokera. 2024 ndagusengera ubone Rehoboti yawe mu izina rya Yesu.
Mwaka 2024 ninakuombea uone Rehoboti ya kwako kwa jina la Yesu Kristo.
Karibu mu gikorane, tugusengera Imana, duhindure ibyumviro byawe, ubone Rehoboti yawe mu izina rya Yesu.
Tunakukaribisha ndani ya kongamano, tukuombee Mwenyezi Mungu abadili fikra zako, uone Rehoboti ya kwako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Ushobora gufatanya nanjye kwatura isengesho.
Unaweza kukiri pamoja na mimi maombi haya.
Surely your goodness and your mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
The Lord bless you and keep you.
Bwana akubariki na kukulinda.
The Lord make his face shine on you and be gracious to you.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
The Lord turn his face toward you and give you peace.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu Kristo, nina uhakika tutakutana kwenye kongamano muda wa saa 8.
Nizere ko duhurira mu gikorane saa 8. Shalom, shalom.
Shalom, shalom.